Dozen Selection.
Roma Mkatoliki amezua gumzo mtandaoni baada ya kuwa na stori nyingi sana kuhusiana na kuweza kuachana wasanii wa kitambo baada ya kwenye show ya Serengeti Music Festival kufanya vibaya, yeye anavyosema hivyo, au sio bana? Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana, imeweza kufika mbali kabisa na Roma kupitia page yake Instagram baada ya kutuma zile video zake kuposti akizungumzia show ambavyo wasanii wa kitambo wamesahau mashairi kabisa, anakuambia hivyo, lakini kilichomkuta baadaye ni kwamba yeye anakuambia amechezea sana vitasa pale Instagram kwenye DM inbox, pia watu wameweza kumDM kabisa na kumchana ukweli na kumzingua, au sio bana? Caption yake imedhihirisha kwamba jamaa ameweza kuzungumza na watu wengi sana, wameweza kumchana kupitia DM pale. Kuna ambao hawajapendezwa na kuna ambao pia wamependezwa na kile ambacho Roma amekitaja, au sio bana? Caption yake imesema kwamba nilijua tu andiko langu kuhusu wasanii na ufanyaji wa show, kuna wasanii litawakwaza na wata catch feeling. Yaani nimechezea sana vitasa huko DM inbox kudadeki na bado wanaendelea kunipiga spana, tutauana wana. Kwani nimekosea kusema vile au nimemtaja mtu jina? Sema mimi nimezidi mdomo, ndio tatizo la kuzaliwa Tanga. Nimewasemea mashabiki kwa niaba yao, then zigo la lawama linaniangukia. Hebu mie nijikalie zangu kimya. Ilikuwa ni caption ya kwake Roma Mkatoliki baada ya kuanza kuzungumzia zile stories za kwamba wasanii wa kitambo walipewa nafasi kwenye stage ya Serengeti Music Festival na kufanya vibaya, kusahau ngoma zao kwenye stage na kukalia kufanya mikono juu mikono juu kwa sababu umesahau ngoma zao. Lakini amesema kwamba inbox imejaa sana, DM pia zimejaa sana kwa sababu watu wakimchezea vitasa, yani kumtusi ile kinoma sana pia, au sio bana? Kupitia Get to Know, najua umeweza kuenjoy kinoma sana. Mimi ni JP Mchizi Kichizi.